Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kwanza nieleze exactly nini kilitokea ambacho nilikuwa nimekifumba wakati ule kwa nia tu ya kumaliza jambo lile kiungwana, lakini na kwa nia ya kujishusha ili mambo yamalizike katika hali ya kiungwana. Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali. Wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa katika eneo la wageni ambalo lilitengwa mara mbili, kwa maana ya pale sehemu waliokaa viongozi na wageni wengine ambao walikuwa wamekaa juu yake. Half time, kama mnavyofahamu, wengi mnanifahamu, mimi mara nyingi mechi huwa siangalii dakika 90 nyingi. Bahati nzuri wakati nataka kuteremka, mkuu wa mkoa wa Arusha kakaangu Mongela akaniita, Haji njoo. Yeye alikuwa amesimama hivi pembeni ya wanapokaa viongozi. Vipi salama vipi? Ah, baba anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niiseme. Wakati tunaendelea kuongea hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia wala sikujua imetokea wapi, tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo, Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa. Nini? Kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini aliifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyeshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Kwa sababu pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwepo juu hapo. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalie anachonifanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu? Kaza kafa mtu na niusikia vipi sasa mimi? Wewe hujui hapa kafa mtu, ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Kwa unapenda kufoka? Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nilipopandisha. Nimekwambia hapa wewe, wewe unisikie mimi, mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shekhe, hii unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Hunifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia nina watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Katibu mkuu akaniambia, Haji vipi? Nikamwambia shekhe, umekuwa shahidi mara 3 ama 4 juu ya matendo anaonifanyia rais wa TFF mbele ya watu, na zote Mungu amejalia, zote unakuwepo na zote na kushtakia. Marehemu rais wa awamu ya 5 Dr. Magufuli alipokuja kuwa mgeni rasmi kwenye mechi ambayo Simba walikabidhiwa kombe, alikuwa anacheza na Kagera Sugar. Ile ndio mechi ya kwanza ya mzee Magufuli kuja uwanjani kama rais. Mimi watu wa TFF wenyewe na wakati ule kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu ilisema, bwana Haji, nataka uwe MC.
kwenye shughuli. Nikamwambia sawa, ni heshima kwangu, naipokea. Ufike mapema saa 6 kamili uwe uwanjani. 6 mpaka 7 jitahidi uwe ushafika. Na nakumbuka kwa sababu ya protocol na taratibu za kiusalama, Simba walipewa kadi 12 tu za kuingia pale VVIP. Na kwa kuwa hiyo hali ilivyokuwa, mimi sikuchukua kadi ya VVIP tena kwa sababu mimi tayari ni MC, kwa hiyo naingia kama MC pale VVIP. Kwa hiyo nimefika uwanjani sina kadi, naingia kama MC. Nafika pale nikapigiwa simu na Kidau. Akabana, kwa sababu tumeona anayekuja ni rais wa nchi na rais wa watu wote, na wewe wakati ule kwa msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, si vizuri ukawa MC. Kwa hiyo tumeomba watu wa maelezo watupe mtu atakayekuwa MC. Nishafika uwanjani na ndo nakaribia kuingia kwenye geti la VVIP. Nikasema basi sasa mimi sina kadi, inabidi nigeuze. Bahati nageuza, Rais Karia kushoto. Nikaa namueleza, kamuomba rais, naweza nikapata kadi? Unajua mimi sikuchukua kadi. Yaani niliishia hapo hapo mbele ya watu, walinzi walikuwepo pale wa usalama. Wewe unaweza ukanitaka mimi kadi? Yaani mimi nikutafutie kadi? Mbele nikamwambia shekhe, maneno yote ya nini haya? Makelele unadhalilisha hivi. Mimi huyo nikawa naondoka zangu, nikaenda zangu kwa VIPB. VIPB wakaniingiza. Kabla mechi kuanza, alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wa usalama wakanifuata, wakaniambia rais anataka ukakae VVIP kule. Kwa hiyo toka huko ulipo twende ukakae VVIP. Rais Magufuli pamoja na kupongeza timu zote alirudia rudia kunitaja jina. Wakati mwingine vitu si watu wengi wanavipenda, inaweza kaleta hasadi na nini. Pale unapotajwa unajisikia vizuri, lakini unajua hadhi ya rais wa nchi anakutaja mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, inaleta shida kwa baadhi ya wengine. Alirudia rudia kunishukuru, kunipongeza, kunisifu. Hii tukio nilimwambia Kidau na nikamkumbusha siku ile. Na kama nakumbuka, baada ya wiki chache timu ya taifa ilialikwa Ikulu ya nchi, kwenye podium ya Ikulu nikapewa tena maelekezo kupitia kaka yetu Msigwa kwamba rais anataka akusikie useme jambo. Ile heshima ilikuwa kubwa. Nikaongea kwenye podium ya Ikulu mbele ya rais, mbele ya makamu wa rais ambaye ndio rais wa sasa mama yetu Samia, mbele ya waziri mkuu na nchi ikishuhudia. Ikanitengenezea kidogo hali ambayo si sawa. Haji ni nani apewe nafasi ya kuzungumza mbele ya podium ya Ikulu? Hasa lile tukio la pale Benjamin Mkapa nilimwambia katibu mkuu na nikamkumbusha. Tukenda kucheza Iringa, bado nikiwa Simba, tunaenda kukabidhiwa tena kombe. Nadhani Iringa kama sikosea Morogoro, lakini nadhani Iringa. Kukawa kuna shida ya kumpata mgeni rasmi. Mimi kwa juhudi zangu, na kwa sababu mimi mtu wa mitandao, najua mizunguko ya viongozi, nikaja kugundua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lugola yuko kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye ziara za kikazi. Nikajiongeza, nikasema kwa sababu bwana amejipambanua kama mwana Simba, acha nimpigie simu nimuombe awe mgeni rasmi kwenye mechi yetu ya kukabidhiwa kombe. Kampigia Waziri Lugola, Mheshimiwa bwana, sisi tuna mechi ya kukabidhiwa kombe na hivi na hivi, kama una nafasi barua itafuata taratibu, lakini tukuombe uje kuwa mgeni rasmi. Akaniambia sina shaka nakuja. Na ilikuwa kama siku mbili au siku moja kabla ya mechi. Sasa hatujakutana mpaka uwanjani. Na ni kwa sababu mimi sikuwepo pale kwenye eneo la wageni mashuhuri, nilikuwa niko pembeni pembeni huko. Kwa hiyo tendo la wakati wa kukabidhiwa kombe, nilipoenda kumsalimia Waziri Lugola ambaye mimi ndio nilimpigia simu, Rais wa TFF Bila kujali tuko VIP, tunakabidhiwa kombe, itafuteni hiyo clip. Akaanza kunifokea mbele ya watu mpaka yule waziri Lugola alishangaa. Wewe unafuata nini hapa? Makelele kwa kushauti. Nikajizuia, siku za furaha zile unajizuia tu. Lakini pia nikamwambia Kidau, nikamwambia katibu, kwa nini rais wako anapenda kunifokea, kunidhalilisha? Mimi baadaye nikaja kugundua nia yake ni kwa sababu mimi nimejenga umaarufu changu kwenye jamii ya wapenzi wa mpira. Nimejenga umashuhuri. Kwa hiyo anataka kuonyesha pamoja na kwamba huyu ni mnamuona maarufu, mimi ndio rais wa mpira na naweza nikamfokea mbele ya watu. Anaifanya yani maksudi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na ndio maana nikamwambia katibu, hiki mnachokifanya sicho. Katibu kawa bwana Haji bwana uwanjani Sheikh Amri Abeid, naomba radhi bwana, unajua pressure ya mechi, msamee basi, wewe kasherekee kombe. Mimi nikashuka nikaenda kuchukua medali zetu na kombe, mambo yakaisha.